Mambo gani hayo umeanza? Ha? Na nasikia humo ndani kila kitu unaanza kufanya. Mbona kuna mambo unafanya mimi hujanifanyia? Nilikuleta hapo ufanye kazi. Eh? Unaanza kumspoil mtu unamzidishia vipengele ambavyo mimi hujai kunifanyia. Ah, hiyo sio nzuri.
Sasa mume wangu, wewe si umenituma mimi huko kuja kufanya kazi? Si ndio nipo nafanya kazi lakini wivu wa nini?
Oya. Naomba usizidishe. Mimi ujue naumia. Nakuja mtu ananihadisia mambo hapa mazito, mimi nakuwa naumia.
Lakini mume wangu huyu ni mgonjwa, lazima nimspoil.
Ah, hiyo haiwezekani. Eh? Lakini unavyofanya hivyo unanikosea sana. Na mimi hata kama mwenyewe najua kabisa wewe unachokifanya unanikosea. Eh, bosi.
Nini kinaendelea hapo?
Ah, dadangu hapa ananiambia mama ananisalimia, ndio nilikuwa naongea naye. Aya, nenda nenda nenda.
Aya basi nitamwambia ulikuwa unamsalimia.
Wow. Mmependezana wenyewe. Kwani mmetoka?
Ah, tulikuwa tumetoka kidogo, tulikuwa tumeenda kupata upepo kidogo. Tembea tembea. Vipi, naona umewahi kurudi.
Emi, ngoja niwaache, nataka nioge afu niingie kupika jikoni.
Poa.
Ah, lakini mimi sijisikii kula chochote. Naomba utanichemshia tu chai. Mimi sipo vizuri sana kiafya. Alafu na tumbo linaniuma sana.
Oh, pole. Ila jitahidi kunywa dawa.
Ah, baba, naona mambo sio mabaya. Yaani hutaki kabisa kunipa nafasi, muda wote uko naye yani.
Oh, unajua nini? Huwezi amini. Kuna muda nasahau kabisa kwamba mimi ni mgonjwa. Sijui kwa nini ulimleta Winnie katika maisha yangu, hasa kwa kipindi kama hiki.
Kaka, katika hii dunia kila kitu kinatokea kwa sababu. Na Mungu anajua kesho yetu kuliko sisi. Na ndio maana kuna baadhi ya vitu anaruhusu vitokee.
Nakuelewa sana mdogo wangu. Sitaki kufikiria kuhusu kesho yangu. Acha nifurahie muda huu niliobakiza.
Yaani hawezi kuamini kaka. Hii kauli ndo kauli ambayo nilikuwa natamani sana nisikie kutoka kwako. Lakini sio mbaya. Kila kitu kinatokea kwa muda wake. I'm happy for you, brother.
Thank you. Na sasa mimi nikuache utulie, nende nikamsaidia Winnie kupika. Na tukishamaliza kupika utakula tu. Hata kama unajisikia vibaya, utakula kwa sababu unaenda kumsaidia katika mapishi.
Sawa bwana chief. Chief Kuka. Hadi na nusu. Kwani simu zangu upokei?
Haina haja mimi kupokea simu zako, sawa? Yaani wewe na familia yako mnanichukulia poa sana. Mimi ninachoomba tuachane.
Hivi unajisikia unachokiongea? Yaani haiwezekani kabisa, na tayari harusi tumepanga, alafu nakuja kusema tuachane. Hebu acha mambo yako bana.
Mimi na wewe tumeshindwa kuelewana. Naomba tuishie hapo.
Usicheze na akili yangu. Yaani kwa hatua ambayo mimi na wewe tumeifikia, hatuwezi tukaachana. Hebu acha utoto bana.
Sio utoto Oba. Unajua kabisa mimi nakupenda. Wewe na familia yako mnanichukia. Mimi ni wakufukuzwa kwenu na wewe ukiwepo kweli.
Pole sana mama, usinikasirikie bana. Yaani nakuhakikishia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Usilie bana, si unajua nakupenda.
Sawa, nakusamehe ili usirudie tena, alafu ongea na kaka yako.
Sawa, utaongea naye alafu msamehe, si unajua ni mgonjwa yule mama. Sawa, usilie. Sawa, usilie. Twende chumbani. Nyumbani. Na twende. Baba kazito.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani, mdogo wangu ni mgonjwa, hivyo nilitoka kwenda kumuona.
Mbona kuniambia sasa? Winnie, tatizo lako wewe ni langu. Ulipaswa kuniambia, ningekupa pesa kidogo ikasaidia kwa mgonjwa.
Nisamee, nilikuwa nimechanganyikiwa tu.
Sawa, basi vitu tutumie pesa kidogo hizi iweze kumsaidia.
Sawa, pia asante.
Okay, karibu. Mbona umesimama? Hebu keti.
Nataka niende nikaoge kwanza, maana nimetembea sana nahisi joto.
Okay, pole.
Babe, mbona siku hizi sikuelewi? Una shida gani?
Yaani kiukweli hata mwenyewe nashindwa kabisa kujielewa. Yaani hali inanichanganya sana.
Ningekuwa sikufahamu muda mrefu ningesema sawa, lakini haupo kama mwanzo.
Ni kweli, lakini mimi nahisi kama naoma hivi, kwa sababu siku ngapi hizi sijielewi kabisa.
Basi kama shida itakuwa ni malaria, kesho inabidi ukapime, maana hizi dalili zikiendelea hivi.
Ni kweli, lakini baby, mimi sina muda wa kupoteza, naomba niwe nyumbani.
Babe, wewe hauwezi kumalizia hichi kilichobaki?
Come on, Elisa, yaani hali halisi wewe mwenyewe umeiona. Tutamalizia siku nyingine. Sawa.
Poa.
Unasikia? Usichukie. Happy baby. Ina maana hawa watu wanalala pamoja? Mbona kama sielewi elewi? Lakini sio mbaya, mradi kakaangu ana furaha, hayo mengine watajua wenyewe.
Mtu leo inaonekana walimpania sana hizi.
Si unajua ndo mkali wangu. Nilikuwa nimekumisi sana.
Lakini mchana si tulikuwa naye. Sasa unasemaje umenimisi mimi?
Yule naye hana hata maajabu. Leo amejaribu kashindwa. Eti anasema amechoka. Hana hata nguvu, sio kama wewe. Sasa unacheka nini jamani?
No, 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 sio kwamba nakucheka wewe, lakini nalicheka ile ubwege na wasema kwamba eti nimechoka. Sasa imetu uwezo wake ndo ulipoishia. Sianze visingizio singizio. Ufupi maajabu ana.
Yaani unajua nini Felix? Yaani ule mjinga simpendi. Ni vile tu ajue. Na hivi anavyojidai amechoka choka. Yaani mimi mwenzake ndo napenda kabisa.
Acha. Lakini ndo mume mtarajiwa.
Mume wa mchongo. Mwenye kimoja chali. Mimi wa nini sasa? Aende zake huko.
Kwa hiyo tunafanyaje mama?
Leo utalala hapa hapa. Asubuhi utaamka hapa na kwenda kazini.
Sasa katika wote tunajua naye anafurahisha. Huyo hapa jamaa. Jamaa anajikutaga janja leo beti.
Chiki alafu kama
Ona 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 hilo hilo.
Kimbia lijui.
Baba, nini tunafanya? Imetosha sasa, sawa?
Melissa, kwa unataka kufanya nini?
Msichana, nilikwambia nini kuhusu mazoea na mume wangu? Eh? Huna kazi za kufanya, si ndio? Mmekaa mnatuchekesha chekesha tu.
Binti, njoo taratibu, tena usinijie juu. Tena usinichukulie poa. Unachotaka na mimi nataka. Mwenyewe binti wa usalini vile vile. Haya, niambie unataka nini?
Unapata hapo ujasiri wa kunijibu mimi hivi? Wewe unijui.
Usije ukasubutu tena kufanya ulichotaka kukifanya. Kija kujaribu, hatari sana.
Yaani kutulia huwezi kabisa. Yaani vitu vingine unajitakia wewe mwenyewe bana. Ona sasa hicho. Hebu njoo.
Hivi nyinyi ni kitu gani huwa kinawafanya mnagombana kila wakati?
Si huyu mwanamke. Yaani mwanamke ana wivu wa kijinga hatari. Alafu anashindwa kabisa kumheshimu kakangu. Na sijui ana matatizo gani.
Huyu ni muongo. Sawa. Kila siku nikienda nyumbani kwao nakuta kuna mazingira tofauti pamoja na yule house girl wao.
Yule sio house girl. Melissa, wewe kitu gani ambacho ukielewi pale? Pale kakangu ameamua kujiweka. Dokta, unawezaje kutoka na mpenzi wa kakangu?
Sasa nyinyi mbona msikilizani? Eh? Au mimi niondoke, mbaki mnapigizana kelele. Maana huu ni utoto tunafanya.
Yaani kakako mwenyewe pale alipo ni mgonjwa. Anawezaje kuweka mahusiano na yule binti? Eh? Eti dokta, huoni pale kama kuna ubabaifu?
Melissa, yale ni makubaliano yao. Na sidhani kama ni sawa wewe kuyaingilia na hayakuhusu kabisa. Alafu ushaambiwa kwamba yule ni mtu wa kakake. Ah, wewe wivu unatoka wapi rafiki yangu?
Yaani bora umwambie mwenyewe dokta.
Kwa sababu mimi nimeongea sana na huyu mwanamke lakini hata anielewi yani.
Hebu acheni utoto bwana. Mimi ninachokiomba hapa, naombeni muelewane. Hakuna haja ya kuweka mambo yakawa mengi. Sina watu wazima, mnakaa mnasolve mambo yenu kwa utaratibu na kwa akili nyingi, sio mnakaa mnagombana gombana hivi. What is this?
Felix, mimi naamini tukishafunga ndoa tu kila kitu kitakuwa sawa. Afanye tu ili jambo lipite.
Mimi hilo jambo nashughulikia. Kwa hiyo wiki ijayo mimi nitakuwa na majibu sahihi ya ndoa.
Watu wazima nitakiwa tukae tujadili mambo kama haya. Mimi mnanielewa? Kwa kinachotakiwa kufanyika kifanyike na sio malumbano.
Winnie, najua hujalala. Tafadhali geukia huku. Kwani tunashindwa kulala leo? Na wewe unafikiria nachokifikiria?
Kuhusu nini?
Winnie. Winnie. Tunaweza vunja sharti letu leo kama utojali.
Hapana, tuwezi. Tafadhali naomba tulale.
Winnie, unapoongea na mimi nitazame usoni. Mimi nikikuangalia macho yako nakiona ninachokifikiria.
Lakini wewe ni
No. Winnie, nitajaribu. Nitajaribu mama. Asante sana kipenzi. Sikutegemea kama nitaenjoy kiasi hichi.
Usijali. Hata mimi nimeenjoy. Asante. Huyu mbona ana nguvu sana tofauti na nilivyoambiwa. Mimi nilikubali nikijua hatoweza. Au Ruta alinidanganya. Huu mchezo kaucheza vizuri sana mpaka nimeenjoy. Hapa kuna kitu hakipo sawa.
Baby, mbona kama una mawazo?
Hujapenda kilichotokea?
Hapana, sio hivyo.
Penzi, natamani ungejua jinsi ninavyojisikia. Hakika umenibadilisha. Nakupenda sana Wini. Msogea karibu yangu.